Karibu nikufundishe jinsi ya kuseti kinanda cha PSR E373. Ni kinanda kizuri na kina sauti nzuri kama unavyoisikia. Karibu. Jinsi ya kuseti kinanda hiki ni kama vile unavyoseti vinanda vingine vya juu yake PSR 443, 433, 453 na kuendelea juu. Utofauti ni mdogo sana. Hiki function yake iko hapa, na function yake jinsi inavyofanya kazi sio kama kuna ya negative na ya positive, hiyo hiyo moja. Kwa hiyo unachotakiwa ukienda hapa, unaenda moja kwa moja, unaenda polepole ili ukute kile unachokihitaji. Umeona eh? Yes. Hiki kinanda kwanza unatakiwa ujue hivi vinanda vipo vya namna mbili, PSR E373. Kuna ambavyo ni feki na kuna vile ambavyo ni original. Sasa original utaijuaje na feki utaijuaje? Zipo factors ambazo zinasababisha ujue. Mojawapo kwanza, original inakuwa kama unavyoiona hivi. Hivi unavyoiona hii. Alafu pia ina sauti 622, ina sauti 622. Nahisi unaona hapo 622. Ukienda kwenye kinanda ambacho ni fake utakuta kuna function ambazo zipo kule hazifanyi kazi. Unaweza ukaikuta ipo lakini haifanyi kazi. Yaani inamaanisha iliwekwa tu lakini walishindwa kuiga kila kitu. Kwa hiyo wamekiweka tu lakini kipo kama pambo. Lakini pia utakuta hata sound yake, quality yake ni tofauti na kipya. Yeah. Hii ni PSR E373. Lakini unatakiwa ujue hivyo fake wanakuaga vibandiko kama hivi. Vinakuwa vinabandikwa. Sio original vile lile. Umeona? Sio fake in such kwamba havifanyi kazi, vinafanya kazi lakini sio original kama hiki hapa yani. Umeelewa? Lakini pia unatakiwa ujue hii adapter yake. Adapter yake ili ujue hii ni original, adapter yake inakuwa na miguu mitatu. Adapter yake inakuwa na miguu mingapi? Mitatu. Hapo inakuwa imeandikwa maneno kama unavyoyaona. Hii inakuwa ina miguu mitatu. Sitazima ili kukuonesha, lakini maana yake ndio hiyo. Utakuta tu ina miguu mitatu yote ambayo itajitosheleza kuweka hapa. Japo ukikuta yenye mbili sio kama haifanyi kazi, zinafanya kazi na kuelezea vile vitu ambavyo vipo mle ndani. Ila pia utakutana na mambo ya vitabu vyake kama hivi unavyoviona hapa. Utakutana na kitu kama hiki. Pia utakutana na vitu vingine ambavyo vipo ndani yake, na box lake lenyewe linakuwa hivi kama unavyoliona. Nahisi unaona. Kuna issue ya rangi pia inakuwa inatofautiana sana, kama sio kipya utakigundua tu. Rangi ya hizi unazoziona huku pembeni pia kama ni feki unaweza ukagundua hizi rangi. Kumbe ambacho ni kipya nani ambacho sio feki utakuta hii rangi. Lakini hizo sio factors sana. Hizo ni factors za nje tu. Factors za ndani ndio kama nilivyokuelekeza. Mengine ukiyahitaji zaidi, ukihitaji kinanda utakuwa unanitafuta alafu nitakuwa nakuelekeza vizuri sana. Namba yangu huwa nimeshaweka mtandaoni huko. Ndio hivyo. Sasa ili useti sauti nzuri, mfano sauti niliyoiweka hapa, ili useti sauti nzuri, cha kwanza utaenda kwenye sauti unayoipenda, utaenda sauti za organ ziwe main, hapa ndio voice. Umeona hapo ndio voice. Utakutana na organ ni namba ngapi? Organ inaanzia namba 21. Namba 21. Kwa hiyo wewe utaenda kwenye nini? Kwenye voice, utabonyeza voice ta, alafu utaweka namba ngapi? 21. Ukishaweka 21 utapeleka mbele ili iwe ngapi? 22 kama unavyoona. Cool root. Inamaanisha ikiwa 21 italia hivi. Sasa mimi nataka 22, cool root. Nikishaweka hiyo nitakuja Sehemu iliyoandikwa duo, duo maana yake ni kufanya sauti ziwe mbili. Nitabonyeza duo. Nikishabonyeza ita display hapo. T. Ikishatokea mimi nitaweka sauti nyingine. Labda sauti ngapi? Ngoja tujaribu hapo, labda 33. 33 itatokea hiyo. Twende mbele mpaka tukute sauti fulani inaitwa theater. Theater itakuwa nyuma. Namba ngapi theater? Theater ni 32. Ukishaweka hiyo theater, umeona hapa pameandikwa DSP. DSP ni huyu hapa huyu. Umeona eh? Lakini pia umeona huyu hapa, hizi ni effect hizi, duo, split, harmony ni sauti ambazo ukiweka zinaleta effect kwenye sauti kule. Hii arpeggio au harmony inakuwa kama kigumizi, alafu split maana yake sauti kama inajisplit hivi. Umeona? Sasa umeshaweka hii 32 kama devoice na kule mwanzo uliweka cool root namba 22. Kwa hiyo utamwasha tena huyu devoice ta, utaireplace, afu utaona huku itaongezeka kwenye kioo ta. Ikiongezeka sauti zitaungana zitakuwa mbili. Umeona hapo inavyolia ni kali. Hii theater ni kali kuliko main original. Kuliko original sound M main voice. Hii inaitwa devoice. Kwa hiyo ili uzibalance utaenda kwenye function. Ukienda kwenye function hapa utaminya mpaka ukute devoice volume. Utakuta devoice volume ishaenda ni 50 na ngapi, alafu napunguza octave. Octave ndio inasababisha inakuwa kali. Nipunguze octave ishuke. Umeona hapo eh? Umeona eh? Unaweza ukaendelea hapo, utapata na effect nyingine mbali, kuweka sauti mbalimbali. Ukitaka ubadilishe speaker zilie na uwezo mkubwa sana, utaenda huku ndani utakutana na vitu kama Master EQ. Master EQ hizi ni speaker za kawaida hizi. Ukitaka kuboost utaenda namba 2, utakuta headphone itapungua. Yaani mtu ukipiga na headphone, ukiweka sauti ya headphone, kama umevaa headphone unatakiwa upunguze sauti, uende kwenye nani kule ukaweke headphone. Ili isije ikakuumiza masikio. Hapo utaenda namba 3 ndio boost, kinanda kinaongezeka mara mbili yake uwezo. Kwa hiyo ukiweka hivi, umeona eh? Umeona eh? Ukishamaliza hapo hapa kwenye function, kama hutaki hii basi unairudisha zake nyuma, inarudi kwenye speaker za kawaida. Hapo ukimaliza unasonga mbele kwa kubonyeza function. Unaenda tu mbele huko utakutana na vitu vingine. Metro volume. Utaenda utakutana na vitu vingine. Utaenda utakutana na vitu vingine. Transpose pia unaweza ukaweka. Kuna tuning, unataka uweke ufunguo tofauti, ubadilishe badilishe. Hii nilishaifundisha. Hakikisha kinanda chako tuning iko 440. Ikiwa nje ya hapo uko out of tune. Unaendelea, main volume ni 70. Main volume ni 70. Kwa hiyo sauti ya hiki kinanda nimeweka main volume 70. Alafu negative. Nikiweka positive walau negative ndio inalia vizuri. Umeona eh? Utaendelea na function, wewe kazi yako tu kuminya function, voice itajitokeza, itafanyaje. Utaenda huko utakutana na vitu vingi sana, utarudi kule kule. Kwa hiyo baada ya hayo yote, kingine ni kunani kuchanganya hizi sauti. Sio lazima tu uweke hiyo nani main organ iwe lazima hiyo cool root namba 22. Unaweza ukachanganya na sauti nyingi. Mfano hapa naweza nikaenda huyu, naweza nikaenda hapa kwenye duo, nikaenda kwenye duo, ende kwenye devoice kwanza ili nibadilishe kitu.
Unatakiwa uende polepole, maana ukikimbia mbele utachelewa kuipata, inaweza ikakuruka afu ukaanza upya. Kwa nenda taratibu, utakuta D voice. D voice. Ukitaka sauti ya biti iwe kubwa, utaenda kwenye betri nani, utaenda kwenye volume yake utaongeza. Main volume hapo inasoma 70. Sasa mimi walau niongeze iwe 90. Yes. Baada hapo nasonga mbele, naenda mpaka D voice. Sasa nikikutana na D voice pale naweza nikabadilisha sauti. Mfano nikaweka string. String hapa utaenda utaangalia string inalia kwenye ngapi, kuanzia ngapi. Kuna string nyingi ila faili lake linaanzia 77. Sasa niende kwenye ile string ya 80 ambayo ndio string yenyewe. Ikishawaka naweka juu. Umeona eh? Unaweza ukaondoa dispersion hiyo hapo afu ukaona inavyolia. Nitoe baki. Ukiweka. Kwa hiyo nao ni effect kwenye sound. Unaweza kuongeza D voice volume ukaminya hapo, umeona itakuja D voice volume ukaweka labda 70. Utaenda mbele tena utamsikilizia labda umbalance awe mkubwa. Umesikia eh? Ya, kwa hiyo kinanda kina sauti nzuri sana. Hapo nimekuonesha tu kwa kifupi. Sauti zipo zaidi ya zipo 622 kwenye kinanda hiki. Na effect mbalimbali za sauti. Biti ndio usiseme, biti zipo nyingi sana. Ukienda kwenye volume hapa ya biti utaona biti zipo ngapi jumla. Nahisi unaona mwenyewe namba hapo. Kuna sehemu ya kuweka flash memory. Umeona eh? Ndio hivyo. Kwa hiyo ukishatengeneza sauti zako kama hivyo, zipo za kutosha, organi za kutosha, wewe tu mwenyewe jinsi ya kupiga. Baada ya hapo kuna vitu vingine ambavyo vipo kama huku, vipo kama vinanda vingine tu. Demonstration, kinanda unakianzisha ukisikia kinavyolia. Demonstration. Ukisikia demo, demo maana yake ni vitu ambavyo vinapatikana kwenye hicho kinanda, yaani wamefanya baadhi ya vitu uvisikie katika uhalisia wake ambacho kinanda kina uwezo wa kuvifanya. Ndio hivyo, kinanda kina sauti kubwa sana. Kuna music database mbalimbali hapo 1 mpaka 154. Kwa hiyo unaweza ukaweka muziki mbalimbali. Kuna register memory, hapa ndio unapochukulia kama kuna vitu umeweka kwenye flash au vingine. Kuna articulation, ukiwa umeweka sauti zako unaweza kaenda articulation. Kuna grand piano hapo. Mfano kuna Alice hapa, sikiliza huyo. Umesikia piano nzuri hizo eh?
Miziki ya kutosha humu. Twinkle Twinkle Machi ni vingi, Last Rose. Ona kinanda kilivyo vizuri. Kwa hiyo yapo mambo mengi hata niendelee kuyaongelea hapa sitayamaliza. Play along. Phrase repeat. Listening. Vipo vitu vingi nishavieleza kwenye kinanda cha 363 kwa nyuma kwenye video zilizotangulia, kwa hiyo utaviona. Umeona? Siwezi kuvieleza vingi, ni vingi, ni vingi. Kinanda kina uwezo mkubwa sana sana. Asante kwa kusikiliza. Vinanda hivi kuna ambavyo vinatengenezwa Japani na kuna vinavyotengenezwa China. Kwa hiyo sasa ni wewe mwenyewe ni kazi yako kuangalia unataka cha kutoka wapi, Japani au China. Vyote vinalia na vina sauti, lakini ndio hivyo, utaangalia mwenyewe sasa. Siongei sana kwa sababu ni biashara hizi.